Sababu hata hao masheikh wa kisufi wasoma vitabu vya Ibn Taymiyyah na wapata faida, na wengine nao wazua uongo. Na kuna siku hapa niliwahi kuzungumza pia katika haya mambo ya kuzua uongo haya. Yuko sharifu mmoja ashafariki, muita Said Muhammad bin Sharif Said al-Bid, maarufu humu wote alikuwa akija humu kwenye mawalid. Siku moja katika, mpaka leo nadhani maneno yake yapo kwa YouTube, labda kama umeondoa, kwamba asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa kwamba mtu atakayekwenda kwenye maulidi alafu asicheze asitikisike, basi huyo atakuwa ana ususuwavu huyo. Maneno mfano wa haya Ibn Taymiyyah akasema, na wanafunzi wake wenyewe wamsifia kwamba huyu bwana kasoma Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah yote, labda alikuwa anasoma kinyume nyume, kwa sababu kile anachokisema Ibn Taymiyyah sicho anakizungumza yeye. Nikabainisha kwamba huyu mtu kamzulia uongo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sasa wao hawatazami hoja kwamba kweli kazua uongo au hajazua, ni kweli ninayosema au si kweli. Utakuta wengine wajibu, huyu mwana wa chuoni mkubwa huyo. Mwana, lakini kazua uongo, kamzulia Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ni mwana chuoni mkubwa zaidi kuliko yeye, sio? Lakini huyu kamzulia uongo. Wewe huwezi kushika viatu vyake wewe. Si kamzulia uongo Ibn Taymiyyah. Semeni kwamba hajamzulia uongo. Na maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yako anaeleza anachokizungumza Ibn Taymiyyah kiko Mashriq, anachokisema yeye kiko Maghrib. Kadhib ala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Hii ndio ada yao, na hawezi kuyajibu maneno kabisa. Watarusha rusha maneno, watasema hivyo, watapindua pindua, lakini hawezi kujibu. Uongo utabaki kuwa ni uongo.